Nikauliza siku ya kwanza, niliuliza niko mbinguni ama niko duniani? Nikilinganisha hiyo nyumba vile niliona nje huko na nikaingia ndani. Oh my God, nikashangaa, kwani hii nyumba iko upande mwingine ama ni ile moja tu? Fanya mpango tuchimbe gold turudi Kenya tukiwa tajiri. Sasa mwenzangu, tutabeba na nini? Na tumbo? Shida si kuchimba, lakini huko wanaume watakurepu juu huko wanakuanga wanaume peke yao. Mi nilienda kuona huko desert huko. Hasa watu wa hii side wanafaidika sana juu si mbali. Hata nafikiri watu wa Riyadh wanatoanga huko. Lakini hata mawe zilikuwa lini? Zilikuwa zimemwaga huko mawe. Huyu kijana alizichukua juzi. Kulikuwa na mawe huko za gold tupu. Zilikuwa huko. Huko kwa mbuzi huko. Mawe zilikuwa zimemwagwa kwa ule kijana mwenye alikufa. Alikuwa amezimwaga huko mawe. Zilibebwa juzi juzi tu. Mwingine alibeba, sijui alienda kuunda meza ama alienda kuunda nini na hizo mawe. Imagine zilikuwa hapo. Walikuwa wanakuja wanashika tu hivyo wanasema hii ni gold. Na mimi siwezi kuchukua, nitachukua nipeleke wapi? Utafanyia nini? Utapia wapi? Unajua ile kitu inashindanga mtu, utabeba upeleke wapi? Utapitia wapi? Utafanyia nini? Utaenda nao wapi? Utapita lini? Kama hao wangeruhusu tu watu wa kandama akikosana na bosi wake anajikatia tiketi anarudi bila kupigwa tero. Wallahi tungekuwa matajiri mbona. Ewa. Saa ngapi? Ah, bado time. Wallahi time bado bado bado. Ndio tuko saa 5. Jana nilifunga nikiwa tu na watu wengi. Leo watu ama hiyo thumbnail nimeweka hapo ndio watu wanaona, ah, Sarah leo ako na mnyoka hapa. Unajua watu wengine mtu anabadilishanga thumbnail aje wallahi. Watu wengine wakiona hivyo wanasema, ah, Sarah leo hapana. Tutawapa vilewesho, tutakuruka kama ndege tuende nazo Kenya. We, Sasa hiyo ndio ngoma mwenzangu. Mi kama wangenipatia tu haka lini mawe zilikuwa huko, hata mi ningekuonesha. Kama zingekuwa ziko ningekuonesha. Mawe zimekaa hapo karibu miaka ngapi? Miaka 2 na miaka 3. Zimekaa miaka 3. Juu kijana amebeba juzi. Hata hapa kwa, hata huko kwa shosho kuna sehemu kwa kabati ukienda unakutana na hizo mawe vile ziko tu hivi, mawe mingi gold yote. Sijui nikuje ni enjoy shosho siku moja nimwambie si unipatie hii kidogo, lakini hawawezi. Lakini wale watu hufaidika. Unaona wale watu hufaidika ni yule mtu anachukua anapeana kama parcel. Akichukua na hawa mabosi wake pia si wale wa kupiga piga matero hivi. Unaziweka katikati ya nguo na uweka kama parcel inaenda wala inafika. Hao ndio wanafaidikana, sio ati kwa kuwa huku watu hawachukuangi. Sasa mawe kama hizo zilikaa hapo bure. Hujui kubadilisha thumbnail, walai sijui kuichange, nataka kuichange. Sijui kubadilisha nikiwa live. Nafinya wapi nibadilishe nikiwa live? Hebu nioneshe kubadilisha hiyo thumbnail nikiwa live, saa hii nikiwa hivi live. Ama natoka kabisa. Ama nafinya hapa. Hapa ni kushare. Ama nafinya plus. Sikumbuki.
Oh, ukiwa.